Maalum ya Dar es Salaam limefafanua taarifa inayosambaa katika baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusiana na mabaki ya viungo vya binadamu kudaiwa kukutwa eneo la Magole Mpiji, Dar es Salaam. Taarifa hii anayokuletea Abel Kilumbu. Tunaomba radhi kwa picha ambazo zinaweza zikakukarahisha.
Kamanda Muliro amesema taarifa ya tukio hilo ni ya zamani, karibu miaka 11 iliyopita, na ilitolewa ufafanuzi wake tangu tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2014 na aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam kwa wakati huo.
Kwa wakati huo, kwa kifupi, ilieleza kuwa watu wanne wakiwemo madaktari na wataalamu wa chuo cha madaktari na tiba na teknolojia cha IMTU, yani International Medical Technological University, kilichopo eneo la Kunduchi, Dar es Salaam. Watu hao walikamatwa baada ya kuwa umefanyika uchunguzi wa polisi ambao ulihusisha pia wataalamu wa Wizara ya Afya, lakini ofisi ya mkemia wa serikali na mamlaka zingine za kisheria.
Muliro amesema kuwa baada ya polisi kufika katika eneo hilo na uchunguzi kufanywa kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali, ilibaini kuwa viungo vile vya binadamu vilikuwa vimetolewa kwenye maabara ya mafunzo ya chuo cha IMTU.
Na baada ya kufanyika kwa uchunguzi na mamlaka ambazo nimezitaja, iligundulika kuwa viungo vile vya binadamu vilikuwa vimetolewa kwenye maabara ya mafunzo ya chuo cha IMTU na kwenda kuvitupa eneo lile kinyume na sheria au taratibu, baada ya kuwa vimetumika kwenye mafunzo kwa vitendo vya wanafunzi pamoja na walimu na wataalamu wa chuo kile.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetahadharisha watu wenye tabia ya kutoa taarifa zenye malengo ya kuzusha taharuki na kujenga hofu kwa umma kuwa halitosita kuchukua hatua za kisheria juu ya tabia hizo. Abel Kilumbu, EATV Habari, saa 1.
Tuelekee mkoani Katavi. Baadhi ya watumiaji wa kitoweo cha nyama katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wameziomba mamlaka zinazohusika kuingilia kati ongezeko la bei ya nyama kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 12,000 kwa kilo moja pale pale Katavi. Huyo hapa mwanahabari wetu Paul Matias akiwa mkoani Katavi na taarifa hiyo.
Kamera ya EATV mkoa wa Katavi imeweza kutembelea baadhi ya mabucha yanauza kitoweo cha nyama na kukutana na baadhi ya wananchi ambao wamelalamikia kitoweo hicho kuongezeka kwa bei, hali ambayo wanaiomba serikali kuingilia kati.
Inategemea na wao wauzaji wanalanguaje. Inaweza ukasema bei imepanda sana, kumbe wanakotoa mifugo nako kuna bei kubwa. Kwa mfano mtu ananunua ng'ombe wa milioni 1, ina maana yeye atauzaje?
Kwa sisi wenye familia inakuwa ni changamoto sana, sababu ukiwa na familia kuanzia watoto wawili watatu, huwezi ukaja mchana ukachukua nyama nusu ikawatosha.
Imepanda ghafla 12,000, bora hata 10,000 jamani. Kuna wengine hawezi kabisa kununua 3,000, nusu, robo. Wito wangu mimi kwa serikali jamani, Samia, we ni mwanamke kama sisi, tuangalie jamani.
Mali inanisikitisha sana. Nimekuja kuemea nyama nikiwa shilingi 10,000, nimekuta nipandishia shilingi 12,000. Sasa tunaomba mama huyu atuangalie, atupunguzie nyama irudi katika bei iliyokuwepo shilingi 10,000. 12,000 inakuwa ni kubwa sana jamani.
Wateja sasa tofauti na zamani. Ndio. Wateja ndio wamepungua kabisa. Yaani soko na nini jeupe na ni halina na ni wateja. Nilikuwa na uwezo na wa kuuza hata kilo 100. Sasa hizi nauza kilo 30. Mambo yamebadilika.
Swala la kupanda bei ya nyama ni kutokana na upandaji wa ng'ombe bei, na hii yote ni kwa sababu ya madalali. Maana Mpanda hii hapa sasa hivi madalali wamekuwa ni wengi. Madalali hawa wanaenda kutafuta ng'ombe vijijini kwa wafugaji, wao ndo wanapeleka minadani. Kwa hiyo unakuta zile ng'ombe zinapandishwa bei na madalali, na madalali umekuwa kama vile mchezo wa kuviziana, madalali na wachinjaji. Mchinjaji akipandisha bei huku, dalali.
Akijua kama nyama imepanda bei, na yeye kule akienda anaongeza bei ya ng'ombe.
Abdalla Thabit Waziri, afisa mfawizi kutoka Bodi ya Nyama Kanda ya Magharibi, akiongea kwa njia ya simu na EATV mkoa wa Katavi, amesema mamlaka hiyo haina mamlaka ya kupanga bei, bali hutoa ushauri kwa wadau hao ili wananchi waweze kupata huduma ya kitoweo cha nyama bila changamoto.
Tumefanya research ambayo bado inaendelea, nafikiri iko kwenye hatua za mwisho. Sababu kubwa ya kufanya research, kwanza kugundua au kutambua hasa hizi changamoto ni kweli ni hizi au kuna zingine za ziada au kuna changamoto gani kubwa ambayo inasababisha kupanda kwa hizo bei, ili kuona kwamba tunawezaje kuzitatua hizo changamoto ili kuhakikisha kwamba bei inakaa katika bei ile ambayo imezoeleka.
Ripotia EATV mkoa wa Katavi, mimi ni Paul Matias.
Tuelekee kanda ya Ziwa. Serikali imewataka wawekezaji binafsi na taasisi mbalimbali nchini kuwekeza zaidi katika vyuo vya elimu pamoja ili kuendana na mabadiliko ya mtaala mpya unaolenga kuwapatia wanafunzi ujuzi na fani mbalimbali ili kukidhi haja ya ushindani wa soko la ajira ndani na nje ya nchi. Huyo hapa mwanahabari wetu Paul Nenetwa akiwa jijini Mwanza na habari hiyo.
Wito huo umetolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda wakati akifungua mkutano mkuu wa nne wa Chama cha Wanawake Wamiliki wa Shule na Vyuo vya Kati Tanzania TAWOSCO, ambapo amesisitiza kuwa lengo la serikali ni kuona wanafunzi wanahitimu wakiwa na ujuzi mbalimbali utakaowasaidia katika soko la ajira.
Sisi tuwe tayari kumgarantii kwamba tutaweka na watoto tutakapochagua, wengine tutawapost kwenye shule labda kwa miaka 10 ili urudishe faida. Na tutaongea how long will it take for you to recover your money. Na maana ya PPP, normally PPP kwa nini inakuwa katika ofisi, inakuwa ofisi ya waziri wa fedha? Kwa sababu actually PPP ni instrument of resource mobilization, kwamba shughuli hii serikali kwa kawaida ndio inaitoa, lakini sasa hivi hatuwezi, tunahitaji sekta binafsi watoe, lakini lazima sekta binafsi tuwape fursa ya kufanya shughuli hii kwa niaba ya serikali na watengeneze faida. Kwenye hilo tutakaa mezani, hasa kwenye amali, hasa kwenye amali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Wanawake Wamiliki wa Shule na Vyuo vya Kati nchini TAWOSCO, Christina Rweyemamu, amesema pamoja na marekebisho ya sheria na mitaala, kuna umuhimu wa serikali kuona uwezekano wa kuanzisha programu jumuishi ya elimu maalum ambayo itawapa urahisi wanafunzi wenye mahitaji maalum kusoma na kufanya mitihani yao kulingana na mahitaji husika.
Pamoja na marekebisho ya sera na mitaala, hao watoto bado kuna shida ambayo wazazi wanategemea nao wafanye mitihani wapate vyeti, lakini haiwezekani kwamba wale watoto katika mfumo wa kawaida wakaweza kukompiti na wengine. Kuna watoto ambaye ukimsomea mtihani anaweza kaandika, dyslexia hiyo, na kuna mtoto mwingine ni CP, mikono haiwezi kushika peni, haiwezi kushika kalamu, lakini akisomewa yeye atatoa majibu na mwingine aandike. Sasa hilo bado halijakuwepo. Mimi nikuombe sana mheshimiwa, najua umeleta mabadiliko sana katika elimu hii na naamini kabisa hili unaweza ukalichukua na ukatusaidia.
Tumeshaanza kujipanga. Kwa mfano shuleni kwetu sisi tumeshaandika barua kwenda Wizara ya Elimu ili kwamba tuanzishe amali pale, na pale tumeanza na elimu ya kompyuta tunaita computing, tuna somo la kilimo na kilimo biashara, tuna somo la ushonaji, tuna somo la umeme wa majumbani. Tuliandika barua ya maombi wizarani wakatujibu, na sasa tunasubiri watu wa NACTVET kutufanyia ule ukaguzi wa awali na kutusaidia sasa vitu vya kuboresha zaidi. Lakini kuhusiana na double cohort tumelipokea na alishalizungumza mahali kwingine. Kwa hiyo tunajipanua kuongeza nafasi ili hao watoto wanaomaliza kwa pamoja tuweze kuchukua wanafunzi wengi zaidi.
Kwingineko, wananchi wa kijiji cha Idukilo na Mwadui Lohombo katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga wamekabidhiwa hati miliki za kimila ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi unaolenga vijiji viwili vinavyozunguka mgodi wa Williamson. Mwanahabari wetu Suzi Butondo ana taarifa zaidi kutoka Shinyanga.
Mkuu wa wilaya ya Kishapu Peter Masindi akikabidhi hati miliki kwa wananchi 1200 kutoka vijiji vya Mwadui Luhumbu na Idukilo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, amesema hati miliki hizo za kimila zinawapa haki halali ya umiliki wa ardhi, hatua inayotarajiwa kuboresha maisha ya kijamii na kiuchumi.
Nyie leo hati nawafuata. Sisi hati tulikuwa tunaifuata. Leo hati nyie inawakimbilia. Sisi hati ilikuwa inatukimbia. Nani ana faida? Kwa kuwa imeletwa kwako, yawezekana usiione ina thamani, ukaiweka sehemu ambayo inavuja, au sehemu ambapo panya wanapita wengi, au mchwa wanapopita, wanakula hati yako. Wakila hati hiyo wamekula thamani ya milioni 50 au 40 ambazo ungeweza kuzipata ndani ya muda mfupi. Hii hati ambayo umeipata wewe, umepata mtaji. Nenda benki kakope. Angalia biashara ambayo una uwezo wa kuifanya, fanya.
Mratibu wa zoezi hilo kutoka Tume ya Taifa ya Bora Matumizi ya Ardhi Edward Mpanda amesema mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa, huku wengine wakionesha hamasa ya kutaka mpango huo kuendelea zaidi, ambapo pia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu Emmanuel Johnson akitoa wito kwa wananchi kuzingatia mipango waliojiwekea katika matumizi ya ardhi.
Ardhi inasajiliwa. Sasa unasajili vipi? Lazima uwe na hati miliki ya kimila, ndio inakuonyesha kwamba eneo hili unalimiliki kihalali kwa nyaraka ambayo serikali inaitambua. Kwamba zoezi hili ni endelevu. Sisi kama tume tunatamani kila kipande cha nchi hii, hasa kwa upande wa vijijini, kinatambuliwa kwamba kinatumika na nani, kinatambuliwa kina ukubwa gani.
Halmashauri yetu inavyo vijiji 117. Tumetekeleza mpango huu kwenye vijiji 16, lakini tunavyo vijiji vichache ambavyo vimeshatekeleza mpango, vinaweza kufika kama 10. Kwa hiyo bado tuna uhitaji mkubwa. Tuendelee kuiamini serikali na kuipa ushirikiano katika mazoezi ambayo tunaletewa.
Nao baadhi ya wananchi walionufaika na mpango huo, hususani wanawake na wazee, wamesema umesaidia kutatua migogoro ya ardhi na kuimarisha ulinzi wa haki za watoto na familia kwa ujumla.
Nashukuru sana kwa msaada wa Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hati miliki za kuweza kumiliki maeneo yetu kwa kihalali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupa faida pasipo na migogoro yoyote ile. Kipindi cha nyuma kulikuwa na migogoro ya aina ya ardhi.
Amekuja na maono mapya ya kutujali watu wa chini kabisa, kwa hati ambazo tungezipata kwa gharama kubwa, sasa tumezipata kwa mteremko wa kutosha. Lakini pia nishukuru timu ya mkuu wa wilaya na maafisa walioambatana naye kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili.
Kutoka mkoani Shinyanga, Suzi Butondo wa EATV.
Kumbuka bado tunazo taarifa za kutosha sana na nyingine hatutazimaliza hapa. Muda mchache sana ujao tutakuwa na taarifa juu ya wafanyabiashara wa kigeni zaidi 140 pale Kariakoo ambao kuna taarifa kubwa sana inawahusu. Imekaa vipi? Lakini shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia EATV saa moja katika maeneo mbalimbali ulioko hapa nchini Tanzania.